Samahani mtazamaji, ni mitambo hiyo lakini imerekebishwa. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu za habari, ikiwa ni shirika la UBC kituo nambari 1 kinachokuletea habari kutoka hapa mjini wa Kampala, na habari hizo ni katika lugha ya Kiswahili. Hayo 10 la 9, mimi ni Edwin Nyachwara Mobegi. Rais Yoweri Kaguta Museveni amekashifu wanaoshambulia vituo vya polisi na kusema kwamba wanachezea moto na mkono wa polisi ni mrefu. Rais ameyasema haya huku akionya umma kwamba wasijiingize kwa vitu ambavyo vinaweza kuwaletea shida, kwani mkono wa polisi unafika popote na ukikata unakata kwa uwili.
As the patrol went about its work, it was attacked by criminals, during which Private Tufeyo Obed was shot dead. A soldier was shot dead at night. This was at night. As the criminals jumped to pick his weapon, the rest of the patrol opened fire on them, killing two instantly, and recovered one SMG rifle. Then these dead attackers were identified as follows. One of them, Tarasisi Marengere, a Murundi. This was identified by the locals because he was known in the area as a casual worker on one of the farms in the Kapeeka area. Then the second one, Sekimpi Dennis. This was identified given several documents he had on his body, such as a national ID, a driving permit, a loan agreement, and other documents. The UPDF and police immediately swung into action and arrested 5 others who are currently being processed to court. Preliminary forensic findings show that Sekimpi Dennis has been a serial robber using the very gun that was recovered from Kapeeka and others he got by killing security guards. He carried out, this same Sekimpi had carried out the following robberies and murders. On 30th October 2022, he shot dead a security guard by the names of Tumwine Badru at Bukomero town and took away the gun. On 11th November 2022, he used the very rifle he took from Bukomero to carry out a robbery on a fuel tanker loaded with fuel at Nakaloke, Mbale. The victim. It has been established that the Sekimpi Dennis has not been acting alone. He has a group of a number of people. I don't know whether I should read them here because we are still looking for them, but they are known. Oh, all of them have been arrested, so I can talk about them. Those who were working with him were Muwonge Farouk, alias Vincent, alias Salongo, Manya Mangi. Then the other one, Byamukama Ivan, alias Afande. Besides the above, 15 other Sekimpi's associates were arrested, including 2 that were arrested at the Namaiba bus park as they were fleeing. These are Barundi, Ndagijimana Charles and Sabu Mukunzi Muhammad. This part of the world is, you can see the chaos in the region, the insecurity.
Ni ushauri wa rais kuhusu Wanaokimbilia moto wa kushambulia vituo vya polisi. Wakati huo huo, Rais Museveni ameonya umma kuhusu ugonjwa hatari wa Ebola na kusema kwamba ugonjwa huu bado hupo na unaua. Amesema kwamba ni wajibu wa kila mwananchi kuwa makini, haswa anapotembea kwenye maeneo yaliyo na idadi kubwa ya watu.
To get vaccinated, because the coronavirus disease is still with us. I've been told by the Minister of Health that the positivity rate continues to vary between 0.4% to 1.2%. Although in the Western world and some parts of Asia, the coronavirus has started to increase again and even cause death, Africa has been relatively spared with low positivity rates. The National Task Force reviewed the current COVID-19 situation in the country and made the following recommendations to avoid a resurgence and flare up of infections. This should be adopted for implementation with immediate effect. Number one, a certificate of vaccination with evidence of up-to-date boosting is a requirement for entry in formal meetings and public places. Kati awo mbafunye awo. Awo mbafunye. Togenda kukkirizibwa kuyingira mu lukiiko oba mu lukuŋŋaana lwa bonna bw'oba tolina ekiraga nti bakakukuba empiso bbiri ate ne bateekamu n'ennyongeza ey'okusatu. Kati tolabaawo nti ngenda kufuna ab'empisa mbi. This is a smart move now. You are not going to go to any formal meeting. Formal meeting means cabinet, means district council, means parents association meeting in the school, means church service. No, those the meetings, then public gatherings. So the two. The meeting may be few people like a district council. Now we are not going to allow you to enter those. We are going to instruct all the managers of those events, of the meetings or the public gatherings, that somebody who does not have certificate of two vaccinations, because remember most of the vaccines needed two doses. There was only one called Johnson Johnson, where you would have only one dose. So that we know the difference. If it is Johnson Johnson, it is one dose. If it is the others, two. Plus the booster. If you are in my group, like the Bakaire, Abakaire, the elders, the ones of, where do they start, 65 or this 55? Huh?
Where do we start with the elders? The 3.3 million are from what group? Huh?
The 3.3 million are from 50 years.
50?
Yes, Excellency.
Okay. So those ones now need 3. If they did not use Johnson Johnson.
Rais Museveni hapo akionya zaidi kuhusu ugonjwa hatari wa Ebola na Uviko 19. Habari zingine zinasema kwamba waziri wa usafiri na kazi Fred Byamukama ameonya wafanyakazi wa umma wanaotosha pesa wananchi wanapotoa huduma za kiserikali. Amesema kwamba watakaopatikana chuma chao kimotoni na watachukuliwa hatua za kisheria. Viongozi wa mtaani wilayani Kagadi wamepokea baiskeli kutoka kwa serikali kuwasaidia katika utekelezaji wa kazi zao. Waziri wa kazi na usafiri Fred Byamukama ametoa onyo kwa wafanyakazi wa umma ambao hutosha pesa wananchi wakati wa kutoa huduma za serikali na kusema kwamba watakiona cha mtema kuni.
Omuntu agenda asobola kuburugamu kyonka enkwata ya sente niko tukuzikwata kubi, kandi n'entoza ya sente tukugitoza kubi. Nikyo okurora n'abandi batandikire kwita bagenzi baabo, amukwata amupakira amuteeka omu motoka ahikamu yamwita.
Byamukama amewashauri wakazi wa Kagadi kufanya bidii kwa kazi zao ili kujiinua kimapato na kufukuza umaskini. Wakati huo huo, mwenyekiti wa wilaya hiyo Ndimwani Bahunga amesema kwamba serikali itaongezea fedha ili kuwezesha wananchi wa mtaani huo kujiinua kimapato na kuendeleza maisha yao. Kiongozi huyo vilevile amewashauri viongozi wa mitaani kutumia vilivyo baiskeli walizopewa ili kuwahudumia wananchi.
The total we are giving bicycles worth 1,057 bicycles.
Walionufaika na msaada huo wa baiskeli walishukuru serikali na kuahidi kutia bidii katika huduma zao.
Have motorcycles, two have vehicles, and then you find a challenge. You call a chairperson to come and pick a bicycle, to get a bicycle. Therefore, there is a need to work on that, think on that. Much as others are saying that the government is not doing well.
Kwingineko, viongozi samani wananchi kutoka wilaya ya Kanungu wamekula yamini kumuunga tena Rais Yoweri Museveni mkono katika uchaguzi mkuu wa 2026. Wananchi hao wanasema kwamba hadi sasa hawajaona mtu yeyote aliye na uwezo wa kuongoza taifa hili isipokuwa kiongozi wa sasa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Naibu mweka hazina wa chama cha NRM Jacqueline Katuahire amesema kwamba pana haja ya kuendelea kumuunga mkono Rais Museveni kutokana na rekodi yake ya maendeleo humu nchini. Wakati huo huo, aliwarai wananchi wa eneo lake kuongeza juhudi katika miradi mbalimbali itakayowasaidia kujiendeleza kimapato na kuinua maisha yao.
Talk about the infrastructure. We are now very proud to have a very, very good tarmac that is getting to completion. We used to take so many hours going to either Kanungu or to Kampala, but it's now already a very short distance, though it's not complete. But the reasonable chunk that has been done, you can really feel that it's very good to have services near.
Baadhi ya wananchi wa NRM wanasema kwamba bado wanaongozwa na haja kwamba Rais Museveni ndiye tu mwongozi ambaye ataweza kuongoza taifa hili kwa miaka ijayo.
Itwe nk'abakyara, ow'ekitiinisa munonga Purezidenti waitu atubeeriireho munonga.
Akomewo kubanga tulabye abantu bangi, naye Museveni ye akyakulembera kubanga ndaba amagezi galina ge gasobola Uganda.
Usemi huo ulipata upato mkubwa kutoka kwa wanachama wengine kukiwemo Daktari Amrit Kapshenga ambaye aliongeza kwamba Rais Museveni atapewa nafasi tena mwaka wa 2026 kumaliza kazi yake nzuri kwa taifa hili. UBC Habari.
President akatuha miliyoni 100, ezo zirazirye ntaraki. Konka tukuza mu Uganda Development Bank under Nyekundire, mazire obwire ndigamba n'aba Uganda Development.
Kya industry kinkwatiire kihango.
Mtazamaji, ni kivumbi cha siasa tena, wameanza kuangalia mustakabali wa taifa hili katika nyadhifa ya urais kwa mwaka wa 2026. Hayo yote tunakuletea kutoka UBC, kituo nambari moja na pekee kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Mimi nitameza kopo la maziwa, halafu nitarudi na habari zingine.
MTN presents Tugende Muchika Day at Kampala Serena Hotel on Saturday, 3rd December, 2022. Standard tickets go for 100K, gold 300K, and 3 million for platinum. Or pay 90,000 shillings if you pay using MTN mobile money. Remember, this is only applicable to ordinary tickets. Featuring Eddie Away, Chance Nalubega, Sweet Kid, Kabuye Semboga, Akiki Romeo, Betty Mpologoma, Ziggy D, Lady Mariam, Tina Tine, Abdul Mulasi, and featuring a Baker Band. All this at Kampala Serena Hotel. For reservations, call 0785 961 910. Dress code, retro style. Sponsored by Elderly Network Foundation, Coca-Cola, Nile Breweries Limited, Kadanke, and MTN.
Welcome to Friends Stadium. Everybody's ready. Wait a second, not everybody. Come on, dude. It's the FIFA World Cup. You're going to lose your seat, the ritual seat, the lucky one. Losing more than a seat, your team is going to lose. Where are you, dude? The match is about to start. Your friends won't hold on much longer. Excuse me, excuse me. Finally, everything is in the right place. Hey, other hand. And you, do you have everything you need to believe?
The Ministry of Health informs the public that there are confirmed cases of Ebola in Uganda. We, however, urge the public not to panic as the situation is being managed. The Ministry of Health further reminds the public to be on the lookout for any persons who may show signs and symptoms of Ebola. These include high body temperature, abdominal pains, diarrhea, vomiting, bleeding from the body openings such as the nose, eyes, and mouth. Please inform the nearest health worker immediately if you see anyone with these signs and symptoms. To prevent Ebola from spreading further, please take the following preventive measures: regular washing of hands with water and soap, avoid handshaking and hugging, avoiding any contact with any suspected Ebola patients. Any person who dies suddenly should not be buried but reported to the nearest health worker or LC1 immediately. For further information, please call the Ministry of Health toll-free number on 0800 100 066 or send a free SMS to your report on 8500. This message is from the Ministry of Health with support from UNICEF and World Health Organization.
Karibu tena, tuendelee kufahamisha. Huku mataifa yakiendelea kumenyana, kombe la dunia limeanza kufika katika mseto wake au kukwea mseto wa utamu wa kombe hilo. Mataifa kadhaa wanaendelea kuangalia mchezo hiyo huku wakiwa na matumaini kwamba wawakilishi wao watakuwa washindi. Timu kadhaa zilizokuwa zinashiriki kombe la dunia la mwaka huu zinafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanateua au wanakuwa washindi katika kinyang'anyiro hicho ambacho kimevutia uwasilisho mkubwa sana katika ulimwengu. Mashabiki mbalimbali katika mataifa mbalimbali kukiwemo taifa letu la Uganda wanaendelea kufuatilia michezo hiyo kwa undani, huku sasa kukielekea kwamba wanaenda kufika ile ambayo inaitwa 16 the best, ili kuonyesha kwamba watakaoenda nusu fainali baada ya kumenyana huo. Na tunatumai kwamba tutaendelea kurushia moja kwa moja matangazo hayo ya mpira ya kombe la dunia kutoka hapa shirika la pekee la UBC, shirika la kitaifa. Waswahili wanasema kwamba Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nami bila shaka nimefika hatima ya habari za leo na kuhimiza waendelee kutegea vipindi na matangazo kutoka shirika la UBC, kituo nambari 1 na pekee kinachokurushia habari katika lugha ya Kiswahili na kukupa fursa wewe mtazamaji kujifundisha lugha hiyo kupitia kwa habari zetu. Mimi ni Edwin Nyachwara, hadi wakati mwingine, uwe na jioni njema.
UBC.